Nikakwambia juzi wamechezea tembo. Sasa sikiliza nikwambie, zamu hii wameongoa macho, wameua moyo. Jamani, tembo itaishije jamani? Kaka Ringo, amka! Mbona unalala? Amka!
Bro.
Sikiliza, Sara mke wangu, chagua kufumba na kufumbua. Haijapita hata sijui hata dakika ngapi, lakini ameshimangwa, ametukanwa, sijui yani hivi kweli kweli mke wangu mimi sikuwa mpofu, nimemchagua katikati ya wengine, nilikuwa nikiwaona, lakini nikaona amefaa kwangu. Sasa, kwa nini pale ndo kama wanagusa pale ndo kama wanagusa baba pale nitaua, nitamwanga damu, nitamwanga damu.
Aya basi, jaribu kwanza kushusha hasira. Unajua ndugu yangu, hapa chini ya jua, Kuna wale watu ambayo wanampenda mtu na wale watu ambaye hawampendi mtu. Lazima uwe mvumilivu.
Ndo maneno yako ya maana, eti mimi nishushe hasira?
Of course.
Jamani, mwenzio unamwambia afungue kinywa wakati ameona vumbi, unadhani anavuta hewa.
Wewe mwenyewe umeyanena. Umesema eti hakujapita hata siku sijui ngapi ndio umemchagua yule Sara. Sasa kwa nini walaumu watu? Kwa nini walaumu watu? Pengine ni kelele tu wanapiga. Hiyo ni kawaida wana kijiji.
Lakini Ringo, inawezekana tufanye uchunguzi, kwa sababu hata kama tunavaa Masai, inawezekana wewe ni mwanamke. Jamani, mawazo yako yani si tofauti na mwanamke ambaye amechukua ujauzito na hajui nani amempa ujauzito. We fikirie, we fikirie.
Sikiliza, sikiliza bro. Wewe jaribu kwanza kushusha hasira bwana. Utakuja kumuumiza mtu hapo.
Na nitaanza kwako.
Shusha hasira ndugu yangu. Shusha hasira.
Wewe unaona kama wimbo, unaona kama wimbo. Sawa, asante.
Ah, jaribu kwanza kushusha hasira ndugu yangu.
Asante. Jua ikishuka inaanzia kwenye kichwa. Wewe sikiliza.
Haya mambo tu yatapita.
Haya, poa.
Usijali.
We, unaona wale wachezaji kweli?
Nishawaona wale.
Wanadai tutachaguliwa. Najiona itachaguliwa kwa ng'ombe na ngote ngote ilichaguliwa hiyo. Unajidai eti sisi ndo tutachaguliwa.
Mkachaguliwa, si ndio warembo wa kijiji cha Shashango.
Warembo wa kijiji.
Mko wapi sasa?
Wajinga. Hello.